Shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhaji Musa Sado An-Naqshbandi, mkuu wa uwanja huu, tutamwita kwa kazi maalum ya utambulishi ambayo wageni wameitikia wengi katika uwanja huu wa Mtume Muhammad. Shekhe, bila kupoteza wakati, nikuite uifanye kazi.
على سيد المرسلين حبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mgeni rasmi wa hafla hii, kwanza kabisa ningependa nitambulishe baadhi ya wageni ambao wameungana nawe katika hafla yetu ya mwaka huu. Tunaye Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kaka yetu Shaka Hamidu Shaka, ambaye yuko hapa na baadaye atatupa salamu za mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunaye Mheshimiwa Abdallah Ulega, naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Tunaye kaka yetu James Mbatia, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Lakini pia tunao mabalozi kadhaa. Tunaye balozi wa Komoro Dr. Ahmad Al-Badawi ambaye ndiye kiongozi wa mabalozi nchini Tanzania. Lakini pia tunaye balozi wa Nigeria, kaka yangu Mheshimiwa Hamis Omar Takamana yuko hapa. Lakini pia tunaye balozi wa Palestina Al-Akhi Hamdi Abu Ali mawujudu maana. Lakini pia tunaye balozi wa Iran Mheshimiwa Hussein Alvandi yuko hapa. Pia tunaye balozi wa Tanzania nchini Komoro Mheshimiwa Ame Silima, ni balozi mpya ambaye Mheshimiwa Rais amemteua kwenda Komoro kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Lakini tunaye Mheshimiwa Yakub Yugit kutoka Kamel. Tunaye kaka yetu Yusuf Muhammad ambaye ni wakili. Lakini tunaye kaka yetu Kamal Kimji akiwakilisha Aga Khan Foundation. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, tunao viongozi wa dini, viongozi wa kamati ya amani. Leo tunaye hapa makamu mwenyekiti Mchungaji George Fupe ambaye baadaye atatoa salamu zake. Lakini pia tunaye Baba Askofu Paul Bendera ambaye yuko hapa, mjumbe wa kamati ya amani. Tunaye pia Padri John Solomon, mjumbe wa kamati ya amani. Lakini pia tunaye Askofu Israel Maasa, katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ambayo mimi ni mwenyekiti wake. Lakini pia tunaye Sheikh Abdul Razaki, naibu katibu mkuu Maridhiano Tanzania, ambao wametokea Arusha. Lakini pia kwa kipekee tunaye Mheshimiwa Sheikh wetu Ndikumaganga Masudi, Mufti wa Burundi. Mheshimiwa Mufti wa Burundi yuko hapa. Lakini katibu mkuu wa BAKWATA Nuhu Mruma kaka yetu yuko hapa. Sheikh Mlewa, Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogore, naibu kadhi, mjumbe wa baraza la ulama, kaka yetu Hamid Masudi Jongo, sahibu al-Matar, yuko hapa. Lakini kwa kipekee tunaye ndugu yangu Muharram Mziwanda, naye yuko hapa, rafiki yangu huyo. Yani hapa amekosekana Malawi, lakini wageni wote wako hapa. Yeye kaona alike mtu ametoka Malawi anaongea Kiingereza. Lakini tunaye Sheikh Abdallah, Sheikh Khalid Abdallah ambaye ni katibu wa Mufti wa Zanzibar, akimwakilisha Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid yuko hapa. Tunaye kaka yetu katibu dini Mohamed Khamis. Tunaye mudir markaz al-Islami al-Masri wa sair ulama al-Azhar al-Sharif Kamal. Lakini tunaye pia Kamishna Kova, kamishna mstaafu ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
Tunaye Sheikh Mahmud Nuruddin bin Hussein Al-Shadhili yuko hapa. Tunaye Sheikh Talib Ahmad Abdallah Mjomba yuko hapa. Mashekhe wote wa wilaya, Sheikh Adam Lipingu Ilala, Sheikh Mwenga Kinondoni, Sheikh Zaila Itemeke, Sheikh Abdallah Hadrami Kigamboni, Sheikh Maulid Kidebe wa Ubungo, lakini pia tunaye ndugu yetu Shirazi kutoka jumuiya ya Shia Isna Ashar. Lakini mheshimiwa, kwa namna ya kipekee kabisa tunao wageni mbalimbali. Pia jumuiya yetu ya maridhiano wako wageni kutoka Mwanza. Batenga nimemwona hapa, yuko hapa. Mwenyekiti wa Mwanza wa maridhiano Sheikh Musa yuko hapa. Singida, katibu wa baraza ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu maridhiano yuko hapa. Lakini ndugu zetu wa Bohora, Bohora wako hapa wakiwakilishwa na Shirazi na wenzake. Lakini kwa namna ya kipekee Al-Azhariyun, vijana ambao wamesoma kule Al-Azhar Sharif wako hapa, na wengine wengi ambao kwa hakika siwezi kuwakumbuka wote. Sheikh Abdul Qadir Ramia yuko hapa, Nyimbo Gauth Nyimbo yuko hapa, katibu wa maridhiano Sheikh Samora mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa, katibu wetu, katibu wa Mufti Sheikh Musa Hemedi yuko hapa, Sheikh Uthman Mtasha Al-Azhar yuko hapa, wengi, Sheikh Juma bin Siddiq wako hapa, wengi ambao wamehudhuria. Mheshimiwa Mufti, siwezi kuwataja wote, wamekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tungependa tuwataje wote, sisi hatuna khiana. Watu wakihudhuria kwenye shughuli yetu ni sharafu, kuwataja na ni haki yao. Hatuna khiana ya kutowataja watu, tunawataja kwa kuwa wamehudhuria kwenye jambo letu na kututengenezea jambo letu. Lakini kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa Mufti, tunao pia mama zetu ambao wako hapa, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa JUWAKITA Taifa, lakini pia tunaye Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa, lakini pia tunaye mama yetu mke wa Mufti wa Tanzania, tunaye Bi Moza, mwenyekiti wa wilaya ya Temeke, Bi Keti Kamba, mwenyekiti wa chama tawala mkoa wa Dar es Salaam, Makate Kamba, karibu sana. Lakini pia tunaye Mama Shila Litopile, mama yetu huyu yuko hapa. Lakini pia tunaye Bi Tatu Kapuya, mke wa waziri mstaafu. Tunaye pia Bi Zuhura, mwenyekiti wa awali. Lakini pia tunaye Mariam Makange, mjumbe kutoka mkoa, Bi Zubeda, mjumbe mkoa na ni mkurugenzi wa Amani Foundation. Lakini viongozi wa wilaya zote Kinondoni, Temeke, Ubungo, Ilala, wote wako hapa kwa namna ya kipekee kabisa, na mama zetu wengine mbalimbali waliohudhuria ambao mtatusamehe, hatuwezi kuwataja wote kwa pamoja. Mheshimiwa Mufti, kwa namna ya kipekee ningeomba tupate salamu kutoka kwa viongozi hawa, salamu fupi fupi za dakika mbili, ili tutakapokukaribisha wewe basi ujue kitu gani utafanya. Kwa niaba ya mabalozi wote tumkaribishe Dr. Ahmad Badawi niabatan an jamii sufara litulqiya alkalima alqasira. Nikukaribishe Mheshimiwa Balozi, neno fupi la dakika mbili. Karibu sana utoe salamu kwa niaba ya mabalozi kama kiongozi wa mabalozi nchini. Lakini kwa namna ya kipekee tunaye kaka yetu Isangu ZTO, Afande Isangu yuko hapa akituhakikishia usalama wetu. Saada Safir, falyatafadhal mashkuran daqiqatayn. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سماحة المفتي، إخوان الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باسم سفارة في تنزانيا أقول: كل من يعشق محمد ينبغي أن لا ينام. أرسل الله إلينا بالكرامات الأنبياء في اليوم في تمك يصلون محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Mashaallah, hawa ni watu wa Komoro, ni watu wa Mashrab, ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Huo mzigo umeanguka, niwekeni. Mimi ndo nimemkaribisha balozi, hizo pesa weka pembeni. Mheshimiwa balozi, nakushukuru kwa salamu zako. Basi Muhammad alibaki nazo, utanipa asubuhi. Lakini kwa namna ya kipekee nimkaribishe Dr. Kamal Abdul Mu'ti ليلقي كلمته القصيرة في حفلتنا هذه، كلمة المناسبة، فليتفضل مشكورا نيابة عن الأزهر الشريف. Na leo vijana wa Al-Azhar Sharif wako hapa, kina Hussein Afif, kina Mtasha na wengine wamehudhuria, abnau Al-Azhar Sharif. Tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، منزل النفحات، رافع الدرجات، غافر السيئات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أهل النفحات والبركات، وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزى الله كل القائمين على هذا الحفل الكريم خير الجزاء، وعلى رأسهم سماحة شيخ المحافظة مولانا الشيخ الهادي، والمشرف العام على أبناء الأزهر الشريف في تنزانيا. بارك الله فيهم ونفع الله بهم الإسلام والمسلمين. سماحة مولانا المفتي جزاه الله كل خير ونفع الله به الإسلام والمسلمين وكل الحاضرين. أدعو الله عز وجل أن ينفع بكم الإسلام والمسلمين، وأن نكون صورة مشرفة للإسلام في تنزانيا، وأن نكون صورة مشرفة لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. تناكحوا تكاثروا فإني مباهٍ بكم الأمم يوم القيامة. فأسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجعلنا من أمة الحبيب حقا. اللهم اجعلنا من أمة الحبيب حقا. وأحب أن أبشر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم معنا في هذا الحفل الكريم من الكتاب ومن السنة، من الكتاب ومن السنة. الدليل رسول الله معنا من الكتاب. قال ربنا تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، واعلموا أن فيكم رسول الله. والخطاب للأمة، الخطاب للأمة كلها، ليس للصحابة فقط. واعلموا أن فيكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك هو معنا بروحه، معنا بسنته، يسمع ويرى. في السنة: ما منكم من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. قال العلماؤنا الأفاضل: فرسول الله صلى الله عليه وسلم حي على الدوام. لماذا؟ لأنه لا تخلو ساعة في ليل أو في نهار إلا وأحد يصلي عليه صلى الله عليه وسلم. حتى قالوا: ولو خلت فيه أن الله وملائكته يصلون عليه. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يغفر لنا وللمسلمين، وأن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا منا شقيا ولا محروما. آمين آمين. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا.
Sallu ala al-habibi Sayyidina Muhammad. Moja katika jambo la furaha ambalo mtalipamba hadhara hii ni kunyanyua sauti zenu kumsherehekea Mtume Muhammad. Sauti ndogo sana hizi. Mwambieni, mkaribisheni Sheikh wa mkoa kama mpo. Sallu ala al-habibi Sayyidina Muhammad. Naam, tutasomewa mlango wa kwanza alhamdulillah na kiongozi wa mabalozi wote katika nchi ya Tanzania, si mwingine ni balozi wa Komoro Sharif Ahmad Al-Badawi.